Bwana Doni, bado nina shauku yataka kujua mengi kwa sababu baada ya kutangazwa kwamba au tetesi kwamba Bwana Sama au Samatta anakuja kujiunga na timu ya Aston Villa, mitandao ya kijamii ilivamia sana mitandaoni na kutangaza kwamba especially kwamba Sama ni Mkenya, Samatta ni Mkenya, na habari zikatoka kwamba yeye amezaliwa Kenya na habari nyingi sana zimeelezwa Kakamega.
Kakamega.
Sasa sijui hili jambo lina ukweli kweli kwa ndugu zetu hao kutoka Kenya?
Mimi binafsi kwa kweli siwalaumu wa Kenya kusema kwamba Samagoli kazaliwa Kenya na nini na nini. Kwa sababu ndo zile zile walizokuwa wanasema kwamba mlima Kilimanjaro uko kwao.
Sababu
Ni kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi effort kubwa katika kupromote vitu vyetu. Sasa na ndio maana tuko hapa, mimi hata mlivyonialika kama Nene Media, nimekuja hapa kuongelea hili swala katika kuondoa, kupotosha ule uvumi. Lakini uvumi usemi tu no, unakuwepo pale kuweza kutoa information kwamba yule kijana amezaliwa Mbagala, ni Mtanzania, amecheza Simba Sports, ametoka hapo amecheza TP Mazembe, ameenda Genk, ni kijana wetu. Kwa hiyo wao waongee kwa sababu wameshazoea, lakini sisi tunataka kuongea ile fact kwamba huyu kijana
na kwa nini waongee hivyo? Wanaoshazoea kuongea ongea mambo mengi ambayo ya kutoka nchi jirani.
kwa sababu hata mlima Kilimanjaro sio walisema kwamba unatoka kule na nini, lakini kwa sababu sio Tanzania hatufanyi effort. Kwa hiyo lazima tufanye effort kwa sababu social media sasa hivi inakuwa sio very much controlled. Kwa hiyo mtu anapoanza kuongea mpaka wewe uje ukanushe, kuna watu ambao tayari wameshaamini kwamba mlima Kilimanjaro uko Kenya. Kwa hiyo kabla hawajafikisha hiyo nani sana, hawajafikisha hizo habari sehemu ambazo hazitakiwi kufika na nini, sisi pia tuko hapa kueleza kwamba yule kijana ni Mtanzania na ni very proud Tanzanian kama tulivyo sisi, na tunamsupport na kama mchezaji wa kwanza, na tuna hakika wako wengi watakao kuja baada ya yeye kufungua milango, kwa sababu Tanzania vipaji vya soka vipo na tunajijua sisi, tunajua kucheza mpira wa miguu.
Alionekana mzazi wake Mbwana Samatta akimzungumzia Samatta kwamba ni mtoto mwenye nidhamu na amelelewa katika maisha ya kiaskari, maisha ya kibaraks, yani kambini, na kweli amefuata nidhamu zile zile na mtiifu mkubwa katika familia yake. Kiwewe kama unavyomjua Mbwana Samatta, je, hii tabia anayo?
Kwa kweli ni wazi kwamba hiyo tabia ndio ilomfikisha hapa alipofika leo, kwa sababu wachezaji mpira wako wengi na wengi wanaridhika na mafanikio madogo. Kama angekuwa sio mtu mwenye focus, labda pale kwa Belgium tu tayari ingekuwa yeye kashatoka. Unaona? Na kama hata kuja hapa inaonekana ni mtu ambaye yuko vizuri sana, kwa sababu alikuwa na ofa nyingi, alikuwa na ofa Asia, ofa nyingi ambazo zilikuwa very lucrative, yani zilikuwa ziko very interesting. Lakini kwa kucheza soka hapa anajiaminisha kwamba hapa sio mwisho wake, kwa sababu hii ligi usisahau inaangaliwa na watu bilioni 1.4 duniani. Sasa watu bilioni 1.4 ni wengi sana. Kwa maana hiyo ni nafasi nzuri sana kwake yeye sasa kufanya display. Huwezi kujua, anaweza katoka hapa baada ya mwaka ukasikia yuko Chelsea, yuko Real Madrid, yuko basi, kwa sababu hapa ndo platform.
Sasa wewe kama Mtanzania na unasema kwamba Tanzania kuna wachezaji wengi sana ambao wana uwezo wa kucheza mpira wa kimataifa, mpira mkubwa kama anavyocheza Samatta. Kwa sababu wanakuangalia watazamaji wetu hivi sasa, unawaambia nini wachezaji wa Tanzania? Nini wafanye ili wafike katika level ambayo Mbwana Samatta amefikia?
Wachezaji wa Tanzania kwanza inatakiwa wajifunze, waone kutoka kwa kaka wao huyu, kwa sababu zamani ilikuwa unajua watu wanaongea vijiweni tu, oh, ukiwa Mtanzania huwezi kucheza Premier League. Unaona? Kwa sababu hawajaona, unaona? Hawajaona mchezaji mwingine aliyocheza Premier. Sasa huyu ameshawahakikishia kwamba yeye ni Mtanzania. Unaona bana, hajabadilisha uraia, anacheza Premier kama Mtanzania.
Na watu walizungumza kwamba kulikuwa kuna matatizo ya vipimo na nini, kwamba hawataweza kusajiliwa. Ili jambo wewe kama unaishi hapa Uingereza na habari ambazo unasoma kwenye magazeti, ili jambo lilikuwa na ukweli kabisa? Maana sasa hivi kashamwaga wino na ameshaanza mazoezi rasmi.
Maneno kawaida ya binadamu, kaka Amuri. Kaka Amuri, maneno kawaida ya binadamu. Watu wanaongelea mambo ya yellow fever, sijui nini nini, hayo ni maneno tu ya kawaida. Kijana vipimo, kwa sababu ametoka ligi ya Ulaya na alikuwa mfungaji bora wa ligi kwa miaka miwili mfululizo. Unaona? Kwa wazi vipimo vingeenda tu sawa, lakini anyway, kama walikuwa na doubt sawa, amesha clear doubt, ameshamwaga wino. Kijana training ameanza toka jana, watu wameona. Unaona, na yule kocha wake Dean Smith anasema pamoja na kwamba hana uhakika kama atamweka katika mechi ya Leicester, lakini ameonekana sharp kwenye mazoezi kutokana na kocha wake yule Dean Smith. Ameonekana sharp katika mazoezi, means tunaweza tukamuona Jumanne.
Nafikiri katika Champions League timu yake ya Genk iliwahi imeshacheza Champions League, na miongoni mwa magoli ambayo Genk wamefunga, Bwana Samatta alifunga goli 3 katika mechi tofauti tofauti. Unazizungumziaje hizi goli 3 ambazo ndio zimempaisha kuja kucheza England, au kuna mambo mengine mengi ambayo aliyafanya?
Ile hakika bwana Amuri ndo ile ndo kwa kipimo chake cha kumfikisha hapa alipo, kwa sababu Champions League unapofunga goli Anfield, Sio jambo dogo kweli. Unaona katika vipimo ambavyo vimemsababisha yeye kuwa proved. Kwa sababu Champions League ndio ligi kubwa duniani katika vilabu. Wachezaji hata wa Kiingereza hapa unafahamu Amuri hapa wanaota kucheza Champions League. Sembuse kuwa na goli 3.
Sio jambo dogo hilo.
Sio.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia Bwana Don, mambo ambayo amemuelezea kuhusu Samatta, jinsi anavyomuelewa Samatta na jinsi gani ambavyo leo hii amehama kutoka washika bunduki Arsenal na sasa yuko Aston Villa, na sasa tuko Villa Park kama mnavyoona klabu na duka hilo na sehemu ya kukatia tiketi pale, kwa maana hapa sasa watu wote duniani wanaoongea lugha ya Kiswahili watakuwa wanamsupport Samatta. Tuonane tena katika vipindi vyetu vingine. Sisi ni Nene Media. Asante sana na tutazidi kuonana katika vipindi vingine.